E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama na mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele utakuwa umefanya poa kinoma noma. Bwana, Simba Sports Club bwana, kuelekea pre-season wamezitambulisha jezi mpya, jezi ambazo zimeleta gumzo kabisa katika mitandao ya kijamii. Watu wengi kabisa wamekuwa wakidiscuss hizo jezi za Simba Sports Club, na miongoni mwa watu ambao wamezungumza kuhusiana na hizo jezi ni Ally Kamwe akisema kwamba hizo jezi ni za kawaida. Wamepigwa changa mashabiki wa Simba Sports Club na kwamba hizo jezi hazijatokea Italia, zimetokea hapo tu Tanga, kwa maana hizo jezi ni za kawaida. Mara baada ya mtu mzima Ally Kamwe kuzungumza masuala kama hayo, basi naye Ahmed Ally akatoka kwenye vyombo vya habari na kuelezea kwamba wote ambao wanazungumzia kuhusu swala zima la jezi za Simba Sports Club wana wivu, wivu mwakaa mwana bwana, kwa sababu hawaamini macho yao kitu ambacho kinaendelea. Wao walikuwa wanatarajia kwamba kimewashangaza kuona tunawatambulisha wachezaji na jezi zetu mpya, lakini jezi hizo mpya zikiwa na mdhamini mpya kabisa. Kwa maana hiyo wameshangaa na wamepagawa kiasi kwamba wanaona wivu na wanaona wivu na wanaongea maneno ambayo kiukweli hayana tija na klabu yetu ya Simba Sports Club. Umeona bwana. Ahmed Ally bwana akaenda mbali kabisa kusema kwamba na hizi jezi sio jezi za msimu, bali hizi jezi ni jezi za pre-season. Umeona bwana. Kwa hiyo wasione ubora huu na wasione uzuri huu wa hizi jezi. Hizi jezi sio jezi za msimu, isipokuwa hizi jezi ni tu za maandalizi kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Kwa hiyo wasichachawe wala wasipagawe, na wakiziona hizo jezi zenyewe sasa, umeona bwana, ambazo tunakwenda kuzitumia kwenye msimu wa 2025 2026, watapagawa tena, watapagawa sana. Kwa hiyo kiukweli hata huyo designer wao ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anaweza kubato kwenye hizi jezi za Simba Sports Club ambazo zimetambulishwa. Na kiukweli bwana, mpenzi mtazamaji wa channel yetu bora kabisa Jikubali TV, Simba Sports Club kwa hizi jezi ambazo wamezitambulisha ni jezi mzuri sana, ni jezi mzuri sana, japokuwa wanasema kwamba hizi jezi ni za pre-season, lakini ukiziangalia kiukweli ni jezi mzuri sana tena sana sana, kwa sababu hizi jezi hata ukisema kwamba uchezee kwenye msimu bado ni jezi mzuri na ni jezi bora ever. Sasa bana, Simba Sports Club wamezitoa jezi aina tatu kama kawaida yao. Jezi nambari 1 ni jezi ya nyekundu. Sasa hii jezi nyekundu kwa namna ambavyo wamedesign hapa mbele kabisa kuna nembo kubwa kabisa ya mdhamini wao mpya, umeona bwana, ambapo hatuwezi kumtaja kutokana na masuala ya kibiashara. Lakini pia kushoto kuna nembo yao ya Simba Sports Club na kulia hapa kuna nembo ya mdhamini wao ambao ni boss wao ambaye anamzungumzia Mohamed Dewji, umeona bwana. Lakini bwana, ukienda sasa hapa juu hapa sasa ndo kuna mdhamini wao mpya, umeona bwana, ambao ameingia mkataba kwa ajili ya kutengenezea jezi, umeona bwana. Lakini pia na huku upande huu mwingine pia kuna mdhamini ambaye sasa ndo anatengeneza jezi, umeona bwana. Sasa bwana, ukianza kuangalia hizi jezi ni jezi mzuri sana sana, umeona bwana. Pembeni mbavuni kuna mkato fulani mweupe na hapa juu kuna mikato fulani meupe. Sasa wametoa jezi tatu, ambao jezi ya kwanza ni nyekundu ambayo ni home kit, ni jezi ambayo Simba Sports Club wakiwa wako pre-season watazitumia kwa mechi zile zote ambazo watakuwa wako nyumbani, ambazo watawaalika baadhi za timu kwa ajili ya kufanya nao trial kwenye kipindi hichi cha pre-season. Lakini kuna jezi nyingine ambayo ni nyeupe. Umeona bwana, hizi nyeupe hizi ni kwa ajili ya mechi za Mechi za away, yani mechi za ugenini, endapo Simba Sports Club wataalikwa kwenye kipindi hiki cha pre-season kwenda kucheza mechi za ugenini, watavaa hizi jezi nyeupe ambazo pia nazo ni mzuri kabisa. Lakini jezi nyingine ya tatu ni jezi ya blue, ambapo tunaona kabisa katika hizi jezi hapa mbele ni rangi ya blue na pembeni ni nyeupe, na hapa juu kwa mbele na hapa juu kwenye mabega pia kuna rangi nyeupe. Yote kwa yote, mpenzi mtazamaji, tuendelea kubora kabisa Jikubali TV. Hizi jezi ni mzuri na zenye kuvutia sana. Jezi ni mzuri zenye kuvutia sana. Kwa kweli natamani kabisa hata hizi jezi za pre-season zingekuwa zinauzwa kwa sababu ni jezi mzuri sana. Japokuwa mdhamini wao amesema kwamba hizo jezi haziwezi kuuzwa kwa sababu ni jezi kwa ajili ya wachezaji tu peke yake. Jezi ambazo zinatarajiwa kuuzwa ni jezi zile ambazo zitakuwa ndio jezi za msimu. Kama lolote katika hili basi usisahau kuweka comment yako hapo chini twende sawa, na kama ni mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kusema kengele tukomfanya poa kinoma noma. This is Jikubali TV, till next time, bye bye.